Moto shuleni humo. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amejitetea dhidi ya madai kuwa kuondolewa kwa walinzi na dereva wa Jaji Lawrence Mugambi kunahusishwa na hukumu ya kifungo cha miezi 6 aliyotoa kwenye kesi dhidi yake ya kukiuka agizo la mahakama. Masengeli amesema kwamba maafisa hao walikuwa wameitwa kuhudhuria mafunzo ambayo yanahusiana na kazi zao za kutoa ulinzi kwa watu mashuhuri. Anavyoarifu mwanahabari Vera Moraa, bosi huyo wa polisi amesisitiza kwamba taarifa za awali kuwa ni potofu.
Kilichokusudiwa kutatuliwa mahakamani kimesalia kwenye vichwa vya habari, na sasa matukio haya yanavutia macho zaidi. Ndani ya saa 12, kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amejitetea mara mbili kuhusu hatua yake ya kuwaondoa maafisa wa usalama wa jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi. Kwanza, Jumatatu dakika chache kabla ya saa 6 usiku wa manane, taarifa iliyotiwa saini na mkuu huyo wa polisi Gilbert Masengeli kwenye mitandao ya kijamii ilitetea hatua hiyo. Jumanne asubuhi, wakati wa hafla ya mafunzo kutoka kwa idara ya upelelezi jijini Nairobi, bosi huyo wa polisi alirejelea maelezo hayo tena.
In case of Honorable Justice Mugambi, the two security officers in question are general duty officers and they were therefore recalled to attend VIP protection security training and also were replaced by two VIP protection officers from the Judicial Police Unit.
Masengeli amekana madai yaliyotolewa awali na Jaji Mkuu Martha Koome kwamba kuondolewa kwa maafisa wa usalama wa Jaji Mugambi kulinuia kumtishia kufuatia uamuzi aliofanya wiki jana wa kumhukumu Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kukiuka amri za mahakama.
The security details assigned to the Honorable Justice Mugambi has been thrown to intimidate the judge. We wish to clarify that allegation were ill-intended.
Jaji Mkuu Koome alishikilia kuwa usalama wa majaji ni wajibu wa polisi na wala si jambo la kubembeleza, na walinzi wao hawafai kuondolewa kiholela.
This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence.
Chama cha mawakili nchini LSK, chama cha mahakimu na majaji na tume ya kimataifa ya wanasheria ni baadhi ya taasisi ambazo zimekashifu vikali hatua hiyo. Majibizano haya kati ya pande hizo mbili yanajiri baada ya Masengeli kupatikana na hatia ya kukiuka amri 7 za mahakama za kufika mbele ya hakimu Mugambi kueleza kutekwa nyara na kutoweka kwa wanaume watatu na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi mnamo Agosti tarehe 19 mwaka 2024.
Asanteni.
Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Chuo cha